Wengi huamua kuzini sana baada ya kujijua na kuona kwamba wamepoteza thamani zao, yani wamepoteza usichana wao. Hili ni jibu ambalo nimepata kwenye maeneo mengi baada ya kuwa nazungumza na mabinti wengi wengi wengi, nakuta dada, mimi sipendi mimi kuzini. Unafikiri mimi napenda kuitwa mama cha wote? Sipendi mimi kuitwa mama huruma. Yaani mimi sipendi dada, sipendi kuitwa jamvi la wageni, sipendi dada, nachukia, naumia, lakini sasa nafanyaje? Ndio kama hivyo. Sasa naongea hivi kwa sababu najua yupo mmoja katika watu 200, 300, 150 watakaosikiliza, yupo mmoja ambaye anaweza kuchukua maamuzi ya kubadilika, hata asiponipigia simu, hata kama hata nipongeza na kunishukuru, lakini ile moyo kuamini kwamba inawezekana na kutaka msaada wa Mungu na kuamua kweli kuishi hivyo, mimi naamini kwamba hiyo ndo furaha yangu na hiyo ndo sababu ya Mungu kuendelea kuniacha hai. Kabla ya yote nisome kwanza maandiko. Nasoma Timotheo wa pili sura ya 2 na ule mstari wa 15, nasema hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo sio ya dini. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kumbe ninavyoongea maneno kama haya, kuna binti, kuna kijana, kuna mtu anaona kwamba inawezekana, basi natamani, namwomba Mungu anisaidie kuyaongea sana wakati huo, ikiwa ni nafasi pia kujionyesha kwamba mimi nimekubaliwa na Mungu. Kila mtu ana nafasi ya kujitangaza vile ambavyo anaona. Yupo mtu anaweza asiongee tu akatokelezea akiwa uchi, amevaa tu kinguo kimechora maziwa, yaani kinguo kimekatia humu, maziwa yako nje, tumbo liko nje, amevaa kitovu nje, au ameamua pengine amevaa ni koti la hivi tu, hajavaa chochote ndani, kifua kiko nje. Yaani ni yeye vyovyote vile ambavyo anakuwa, ujue kwamba kwa muonekano wako hata kabla ya kuongea chochote, basi unakuwa unajionyesha kwamba mimi niko hivi au mimi nimeamua kuishi hivi. Sasa na mimi natafuta kujionyesha kwamba Mungu nijionyesheje kwako kwa kuimba. Mungu nisaidie uone na kupenda kwa kuomba, kwa kushukuru, kwa kutangaza sana kwa watu wengine, kwa kuambia watu wengine kwamba wasiishi kwa kumuumiza mtu mwingine, pamoja na kwamba kwa kusema hivyo tunakuwa kwenye hatari hivyo. Pamoja na kwamba yanakuwepo mengi ya kukatisha moyo, mengi ya kurudisha nyuma, mengi ya kuumiza, lakini bado naendelea kusema kwamba Mungu natamani nifanye kile ambacho utataka. Kikubwa tu ujue kwamba, au wengine wajue kwamba nimekubaliwa na wewe, na vile ulivyonisaidia basi nataka wasaidie na wao. Nimekuja kugundua kwamba mabinti wengi wanaamua kuendelea na zinaa kwa sababu wakishagundua kwamba wameharibiwa usichana wao, basi wanakuwa na namna nyingi za kutafuta, maana dunia imechafuka, imefika mbali. Kuna watu wanajitokeza kwenye mitandao wanaongea, mimi na uwezo wa kutengeneza bikira fake, yani kutengeneza kurejeza bikira yako, kubana uke, sijui na lugha nyingi pumbavu na za kijinga sana ambazo wanakuwa wakitumia kuwadanganya watu. Kwa hiyo unakuta binti ametumia gharama kubwa, amezunguka huko, amezunguka kule, amezunguka kule, kile kitu au ile namna ambayo Mungu alimuumba nayo, yani ule usichana wake anakuta urudi, basi anaamua kuwa malaya Kongo, yani anaamua kuwa malaya. Anasema yani mimi sikumbuki wanaume wangapi nimekuwa nao, nimezini nao. Mwingine anaweza kusema kwamba mimi naweza nikazini na wanaume hata wangapi kwa siku, nazini na huyu kutoka nafanya mazoezi, sijui kutoka nafanya fanyaje, sijui. Sasa tunajiuliza kwamba huo ni mwili wa mtu, huyo ni mtu. Lakini ukija kuangalia chanzo ni nini? Chanzo ni vile ambavyo mwanzoni alianza na kijana huyu mmoja, na wanavyoanza na huyo kijana wanakubali kwamba tutakuja kuoana. Kwa hiyo kwa kuwa wewe utakuwa mke wangu wa baadaye, hamna shida yoyote tukiendelea hivi. Yani hamna shida ukilala na mimi, ukizini na mimi, kwa sababu mimi ndio utakuwa mume wako wa baadaye. Ah, mimi sitaki karibu usichana, nataka mpaka tukiolewa yani. Yani mimi anasema hapana bwana. Hapana. Haya, wanaongea hivyo ambavyo wanaongea mpaka wanazini, wakishazini tu. Yani mwanaume au kijana anayekudanganya kwamba aujue mwili wako azini na wewe hapo haja kuwa sahau, ni ujinga na ni upumbavu. Huyu mtu amekuonaje? Umeokoka haujaokoka? Wewe mtu, yani wewe umekuwa karanga za kuonjesha, yani wewe kama ana haraka gani? Kama kweli ni mume wako, kama kweli ni mume wako baadaye, ana haraka gani? Nimeongea hivi nikiwa na uchungu sana moyoni kwa sababu kuna binti mmoja aliwahi kunijia na sio muda mrefu sana. Yule binti ana miaka michache sana, miaka 16. Binti huyu anasema, akasema dada, mimi nimefanya kuna wakati nilikuwa nampenda Mungu na nilikuwa na vijana wengi, lakini sikuwahi kulala nao, kuzini nao kabisa, sikuwahi. Ila nilikuwa na vijana wengi, niwapenda vijana wengi ambao niwaingiza kwenye mioyo na nilikuwa sitaki kuwachukiza na kuwaumiza kabisa.
Sasa ilifika wakati kuna kijana mmoja tukawa na ukaribu, ukaribu ukazidi ukazidi. Baadaye bwana yule kijana akanipigia simu kwamba anaumwa, nikaenda kwake, nimefika kwake. Basi akanilazimisha, akanishika kwa nguvu, ikawa ndio mara ya kwanza tu nimezini naye. Baada ya pale niliumia na nilipotoka nikaona, lakini baadaye nikahisi kama nimezoea. Na kwa kweli kijana tulikuwa tumekubaliana kwamba tukuja kuoana, sikuwa na shida. Lakini sasa hivi baadaye nakuja kuuliza, nakuja kukumbuka kwamba, nakuja kusikia kwamba yule kijana na mtoto, alafu mimi sio wa kwanza. Kabla ya kuniambia hayo nikamwambia, sasa anataka ajue kwamba sasa dada, kijana kama huyo, sasa mimi nimemwahidi tuoane, nimekubali tuoane muda fulani hivi ukifika tuoane. Sasa naogopa kumuumiza kijana mwenyewe, simpendi sana. Ila kitu kama kuna kitu ambacho kitanisukuma niolewe naye yule kijana, kwa sababu ndiye aliyetoa usichana wangu. Nikiolewa na kijana mwingine hataweza kuamini, yani hataweza kuniamini, ataniona kama mimi nilikuwa malaya sana. Lakini kwa kweli ndiye alitoa usichana wangu, nadhani yule. No, kwa hiyo yule siolewi naye kwa sababu nampenda. Siolewi naye kwa sababu moyo wangu umeridhika, ila naolewa naye kwa sababu ndio aliyetoa usichana wangu. Lakini pia najua ana watoto, ana mke mwingine, ana vimada, ana vibinti vingine ambavyo anazini nacho, anazini na huyo, anazini na yule. Sasa nikamwambia hivi, sitaki nikwambie kwamba huyo kijana mwache au simwache, ila jifikirie, huyo kijana kama alikuwa anakupenda, kulikuwa na haja gani ya kukudanganya uende kwake ili akuingilie kwa nguvu? Binti akaanza, yani dada, yani mimi nauliza tu niolewe naye. Nikamwambia mimi sitaki nikuwa. Wewe usije ukafika baadaye usema kuna kijana nitaka kuolewa naye dada Sifa, nilipomuuliza ushauri akanidanganya, saizi najuta. Nikamwambia, yani nikamwacha achague mwenyewe kwamba huyo kijana kama kweli alikuwa anakupenda, sio alisema kwamba ni mke wake wa baadaye, ndio. Sasa kulikuwa na haja gani ya kukuingilia kwa nguvu na kuharibu usichana wako? Ujue kwamba hiyo ndio tabia yake. Kama unasikia kwamba ana mabinti wengine na wewe unasikia kabisa na iko wazi. Kama hiyo haitoshi, ana mtoto kabisa, mtoto tena copyright wanafanana, mwanya, sura, rangi, yani vidole, kucha, kila kitu, na wewe unajua kabisa kwamba huyu ni mtoto wake. Sasa wewe unaolewa naye yule kwa sababu sio unampenda yule, kwa sababu ndio yule aliyetoa usichana wako. Sasa mimi siku ya leo nimekuja na neno la tumaini kwako binti, kwamba haijalishi umezini mara ngapi, haijalishi umechezewa na vijana wangapi, haijalishi umeshikwashikwa na watu wa namna gani, ila tu ukiamua kubadilika, na mimi iko thamani katika Bwana, kwa sababu Mungu akumtuma mtoto wake kwa ajili ya watu wasafi. Na tunapofanya ibada, tunafanya ibada tuendelee kuwa wasafi, tuendelee kuwa weupe katika Mungu, tuendelee kumpendeza Mungu, aendelee kutuona kwamba Mungu nisaidie, safisha njia zangu, nisaidie Bwana, nisaidie, nisaidie Mungu. Sasa kama tungekuwa tayari tumefika kile kipimo ambacho Mungu anataka, tusingekuwa tunaomba, tusingekuwa tunalia, tusingekuwa tunajirusharusha kusifu, kuabudu, kwa kumwonyesha kwamba Mungu hata kwa kudhalisha mwili wangu huu unakuhitaji, hata kwa kuingia mimi kwenye madhara na kusema kuwa tayari mimi kuyapokea madhara kwa ajili ya neno lako, mimi niko tayari, lakini Mungu uone moyo wangu kwamba mimi Mungu nakupenda. Sasa binti, amini kwamba unaweza ukabadilika. Ni kweli, sio nisiseme uongo kwamba ile bikira itarudi, hapana, haitarudi. Lakini natoa mfano kwamba ule uwanja ambao kila siku watu wanapita, wanapitisha magari, wanapitisha pikipiki, trekta zinapita, yani kila usafiri wote, baskeli, pikipiki zinapita pale. Baadaye mwenye uwanja ule akaamua kufunga, akasema huu uwanja wangu sasa, huu uwanja nataka nije ni utunze, yani ukae kwenye mazingira mazuri, walau nije nilime, nije nufaidi huko baadaye. Akifunga ule uwanja hauwezi kuwa sawa na ule uwanja mwingine ambao mwenye naye amesema huu uwanja mimi umeshaharibiwa sana. Wanapita magari makubwa hivi, yanapita magari, malori kabisa, matrekta na mapikipiki na watu wote wanapita. Huu uwanja huu niuache tu hivi, hauwezi kufaa tena kwa matumizi mengine, niuache tu hivi hivi. Ni tofauti na yule ambaye ameamua na kuona kwamba nifunge njia isiwepo hapa, na yule ambaye ameacha iwe hivi hivi, ni tofauti, haiwezi kuwa sawa. Sasa nimeongea hivyo neno la kutia moyo binti ambaye unajua kwamba unataka kubadilika, kwamba mabinti wengi wanaamua kuwa wazinzi sana baada ya kuona yule kijana aliyetoa usichana wake amemgeuka. Vijana wengi wanawataka mabinti kana kwamba ni kama atamuoa, unajua mimi nitakuja kukuoa, mazoea yanaendelea, mazoea, mazoea, mazoea. Baadaye inafika wakati kijana anageuka anasema kwa sababu nimesha kutumia, yani sio tena thamani yako. Sasa cha maana kipi, yani kipi tena, ipi tena thamani yako? Nataka mimi nitafute mwingine yule nione naye yukoje, na yule na yule na yule. Kama vile ambavyo unaweza kutamani simu, unaweza kununua simu hii baadaye ukatamani ile, ukishaitumia tunaona. Kwa hiyo inafika wakati naye mtu akishakuwa malaya anajiona yeye, yani anatamani kubadilisha watu kama ni wanawake kama nguo, kama ni wanaume kubadilisha kama nguo. Kwa hiyo kama alizini na wewe, hata kama ndio usichana wako alikuwa kama atakuoa, akishamaliza kutumia anaona Hamna kitu. Kumbe nilijua kuna cha maana. Hamna, nimtafuta yule, nimtafuta yule, nimtafuta yule. Na vijana wapumbavu wanajionaga ni wanasifa, yani mimi yule, mimi ndo nimemtoa, mimi yule, yule hamna kitu, nimemwanza mimi, yani mimi, yani damu yake nimeimwaga mimi yani. Sasa unajiuliza kweli, kwa namna gani? Mimi katika eneo hilo namshukuru Mungu sana kwa sababu upo wokovu ambao umenisaidia sana. Moyo wangu unaumia sana. Moyo wangu unaumia sana sana kwa kuangalia vile vijana wanavyowadhalilisha mabinti. Ndio maana naongea nitumie lugha gani ili niweze kueleweka. Nitumie lugha gani ili binti uweze kutambua kwamba wewe ni wa thamani sana, bila yani wewe bila mahusiano unaweza. Basi sasa. Mimi namshukuru Mungu sana na naongea na watu wengi sana sana, asiwepo mtu mwingine kuumia na kusema kwamba kumbe Sifa ukiongea naye chochote anakuja kuirusha mtandaoni kama huyo. Mimi mpaka unajua unaona kuja kuongea hivi. Naona naongea kwa star sana, nikijua kwamba shetani anayemtesa huyu ndio shetani anayemtesa mwingine, ndio shetani anayemtesa yule na yule na yule na yule. Kwa hiyo kwa kuongea hivi natafuta kwamba aweze kusaidika walau mtu huyu mmoja. Kuna wakati nilikuwa kwenye mazingira fulani hivi sasa, kwa kuwa ni mimi ni mtu wa kuongea na watu, yani mimi ni mtu wa watu niseme kiufupi, ingawaje sio rahisi sana, muda mwingine mtu anaweza kuhisi kama dada ingilike huyu, lakini mimi ni mtu wa watu na Mungu ametuma kuwahubiria watu, hajatuma kuhubiria mbwa, kuhubiria wanyama na misitu, ametuma kuwahubiria watu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunakuwa na namna nyingi na mbinu nyingi za kuongea na watu. Kuna kijana mmoja aliongea kijeuri sana, nikasema moyo wangu uliumia, yani nilishtuka sana, nikasema huyu kijana mpaka anaongea hivi amenionaje? Yani amenichukuliaje mimi? Akasema yani mimi kwanza siwezi kukumbuka idadi ya wanawake ambao nimezini nao. Ni kuna wakati ni hesabu walikuwa si 800, 500, lakini saizi siwezi kukumbuka. Haya sawa, asante. Sasa kwa namna alivyoongea vile nikahisi kwamba na mimi Sifa ameniweka kwenye lile kundi la mabinti ambao wale ukimtongoza mara ya kwanza, mara ya pili anaweza sikuelewa, lakini ukiendelea kugonga na kubisha kwake anaweza akakuelewa. Baadaye akasema mimi kuna binti mwingine, kuna binti alikuwa niwahi mimi, kuna binti, yani hakuna binti ananishinda, kuna binti mwingine nilimwanza mimi. Yule binti alikuwa ni mtu mzima, amekuwa mtu mzima akiwa hajawahi kuchezewa, lakini mimi nilimweza. Sasa moyo wangu uliugua, nikaumia. Yaani ghafla nikakuta mwili unatetemeka, nikasema hivi huyu mtu amenionaje? Kuanzia hapa nikasema huyu mtu natamani sasa nimuonyeshe yule Sifa mwingine yule, yani yule Sifa wa ndani yule, yule Sifa mwingine. Kwamba yani mimi kukusogeza karibu, nitamani kwamba labda uweze kuelewa kwamba kuna wokovu ambao uko badala ya hiyo zinaa ambayo umeona kama chakula. Sasa mimi kwa kukupa thamani hiyo, umeniona kwamba au umenithamanisha na yule binti ambaye hakuwahi kuchezewa, lakini wewe kwa sababu wewe ni baba lao, wewe ni kiboko yao, uliona kwamba unaweza ukampitia, unaweza una wewe ulikuwa ndio mara, yani wewe yule binti alifika umri, alifika miaka mingi kidogo alikuwa hajawahi kuzini. Lakini alipofika kwenye anga zako wewe ulimuweza na uliharibu usichana wake, yule binti akawa kwenye majuto ya muda mrefu na kukuchukia sana. Sasa moyo wangu uliugua kwamba nikasema wewe mtu wa Mungu, moyoni sasa nitakuonyesha sura sasa, ile sura ya Sifa mwenyewe, ili yamkini uweze kujua mimi ni nani. Baada ya muda bwana nikakuta yule kijana, shikamoo. Shikamoo dada, shikamoo. Adabu inaanza kuwepo. Nikasema kumbe vijana mnakuwaga majeuri, sio kama mnakuwa mjui. Sio kama mnakuwa mwezi kutambua kutofautisha kwamba huyu binti yukoje na yule yukoje na yule yukoje na yule yukoje. Sasa kama kuna kitu kinaumizaga sana mabinti wengi ni vile ambavyo anakuta yule kijana ambaye alimthamini akampa moyo wake wote, ametoa mwili wake, ameharibu mwili wake, ameuchezea mwili wake, amemwaga damu yake, alafu baadaye anakuta anaanza kuumiza moyo wake akisema yule hamna kitu, yule mimi ndo nimemwaga, yule hamna kitu bwana. Anakuta namna nyingi za kwepa, na kama kawaida njia zozote za uovu haziwezi kudumu, na hata mkioana kwa namna hizo ni ndoa chache sana ambazo zinaweza zikadumu. Kwa hiyo mabinti nawatia moyo kwamba kwa namna yote ambayo umechezewa, kwa namna yoyote ambavyo umeishi, wewe amini inawezekana. Hakuna kisichowezekana, wewe kikubwa tu amue kubadilika. Kwa kusema hivyo, mimi nisiache kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo ameweza kusaidia maisha yangu. Nakumbuka mbali nikiangalia vile Mungu ameweza kunisaidia mimi. Kuna wakati nilikuwa nawachekesha watu, nasema mimi kwetu kule migomba ni mingi na mikahawa ni mingi. Kwa hiyo ni mazingira ambayo muda mwingine kama kagiza kametanda na ambavyo umeme umechelewa kufika kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo kakiwepo kagiza kanakuwa kagiza kweli. Sasa siku moja tumeongezana na kijana. Namshukuru Mungu sana.
Yule kijana tumeongozana, kumbe ameshanipigia mahesabu kwamba huyu ni kichwa maji huyu, yani tukifika pale mbele ya huyu lazima huyu, tukifika pale tumeongozana story story story, tumefika mahali giza sasa limezidi. Kijana akanishika mkono akasema, sasa hapa utoki hapa, yani wewe kwani mimi wewe ndio kuniumiza kichwa changu. Sasa pale kawa tena kijana akabadilika akawa mkali, akahisi kwamba akinisogeza au akitumia namna fulani na pale sasa ni giza, alafu mikahawa imejaa, migomba imejaa, giza, hey, giza totoro. Baadaye namshukuru Mungu, sijui ni Mungu, sijui ni shetani, sijui ni nini. Ikatokea pikipiki, ile pikipiki ilivyomulika mwanga ule ukawa mkali, yule kijana akaniachia akijua kama nilikimbia. Nilikimbia na kisketi changu, nilikimbia kisketi nikakishikia huku, na yule mwenye pikipiki sijui alijua kilichokuwa kinaendelea pale. Akapunguza mwendo, akanimulikia, akanimulikia mpaka nikafika mbali ambako yule kijana hawezi kunifikia. Yule mwenye pikipiki akapita, hakuniuliza chochote na mimi sikusema chochote. Basi kawa ndo pona pona yangu. Katika mazingira mengi ambayo nasema kichwa hiki kilikuwa kimejaa upumbavu mwingi ambao mpaka Mungu aliweza kuninusuru ni kwa neema yake. Sasa nasema hivi ili na wewe usiingie humo binti, usiingie kwenye namna kama hizo. Yaani kijana kwanza cha mwanaume akiliwi, yaani jasho la mwanaume aliendi bure. Utakuta kijana mnacheka cheka, yani wewe kaka wewe, yani unajua, yani unajua njoo kwangu. Umemwamini, usimwamini kijana hata siku moja. Yaani usimwamini kijana yeyote, hata kama muda mwingine asubuhi kusema kama hata kama ni ndugu yako, sababu sasa tunaona ndugu, kaka anamwingilia dada, baba anamwingilia. Yaani shetani sijui ni upumbavu umefika wapi, dunia imeharibika, imeharibika, imeharibika. Sasa nasema hivi, nasema kwamba usimwamini, yani isitokee tu kirahisi rahisi umemwamini kijana, mpo kwenye mazingira ambayo yana utata utata, unasema mimi huyu kaka namwamini sana. Hautaamini kitakachokukuta. Mimi nimeponea kwenye mazingira mengi ambayo siwezi kumlaumu shetani, siwezi kumlaumu Mungu, najilaumu mimi na akili zangu za kipumbavu, lakini namshukuru Mungu sana ambaye alininusuru. Naongea hivi ili wewe binti uchunge akili yako. Na katika mazingira mengi unasikia binti anasema mimi nimebakwa. Mazingira mengi yanakuwa binti mwenyewe amejitengenezea, binti mwenyewe amejitengenezea, kwa sababu muda mwingine ukija kuangalia mazingira mpaka kubakwa na mtu mmoja, amebakwa na mtu mmoja, mtu mmoja kambaka. Sawa, sawa, wanawake hawana nguvu. Haya, sawa, asante, alimbaka, alibakwa na mtu mmoja. Alimbakia wapi? Pale kule kwenye michaichai kule. Walikuwa wanatoka wapi? Alimsindikiza, sijui ikawaje. Sasa najiuliza kuja kuangalia mazingira yalivyo. Kumbe ni binti. Binti ukitambua thamani ya mwili wako utauheshimu. Utakuwa tayari kukosana na kijana yeyote kwa kiasi cha fedha zozote alizonazo, kwa kiasi cha mali zozote alizonazo, kikubwa kutunza thamani yako. Sikatai, sisi, yani sikuponzi wewe ambaye pengine umeshaharibiwa. Naongea tu hivi, yani naongea kukutia moyo kwamba ujue ipo thamani katika Mungu. Ni kweli ile thamani uliozaliwa nayo ile, kama ni hiyo bikira kurudi, ni kweli haitakuwa rahisi, haitarudi. Sawa, niseme hivyo kwamba mtu mmoja alisema kwamba kama ulikuwa mlevi ukiwa hujaokoka ukang'olewa meno, ukiokoka yale meno yanarudi. Akajibu likawa ni hapana. Kwa hiyo ujue hivyo hivyo kwamba hata kama umeokoka, sio kwamba ile bikira itarudi ambavyo ulizini kabla ya kuokoka, haitarudi, lakini bado kutakuwa na thamani kubwa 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 kubwa. Natamani kuwa na vipindi vya live pengine sana sana kama ni TikTok au YouTube, Facebook, kwa namna yoyote tu, ili niweke yani wape uhuru watu waweze kuuliza maswali moja kwa moja. Mimi nimeumizwa hivi, navukaje? Mfano kama huyo binti ambaye nasema kwamba ni binti mdogo miaka 16, nimemzidi miaka 10, analia anasema dada, yani naumia, naumia dada, yule kaka yule alichezea mwili wangu. Na dada, mimi sikuwahi kulala na wanaume wengi. Mimi yani dada, mimi yani nilitunza mwili wangu nikasema nitakuja mpaka nije niolewe, mwana hii itakuwa zawadi ya mume wangu atakayekuja kunioa. Yule kaka alinichezea akili yangu, mimi nilimwamini sana, nilimheshimu sana kama mume wangu wa baadaye. Baadaye amekuja kunilipa hivi dada, jamani mimi nafanyaje? Basi niolewe naye hivi hivi. Nikamwambia hapana. Siwezi kuambia olewa naye au usiolewe naye, ila hukumu wewe mwenyewe, umpende au kama unampenda. Kama humpendi usije kusema mimi nikuzuia usiolewe naye, hapana. Ila jiulize hivi, kama kweli alikuwa anajua wewe utakuja kuwa mke wake wa baadaye, kulikuwa na haraka gani ya kukuingilia kwa nguvu? Kama kweli alijua wewe ni mke wake wa baadaye, kulikuwa na haraka gani ya kukuingilia kwa nguvu, kuchezea mwili wako? Si angesubiri, si angevumilia? Vijana, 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 Mungu yupo.
Mmechezea mili, mnachezea mili na mili ya watoto wengi, mnaharibu malengo ya watu wengi. Ni kweli unasema wanajileta, mimi siwabaki, mnawatongoza wanakubali, lakini angalia wewe umekuwa chanzo. Kalivyojiletaleta wewe, pengine sema kalijivutavuta kwangu mimi nikaona ni nyama imejileta. Wewe mwenyewe ungekuwa ni hivyo, anafanyia hivyo mdogo wako, ungejisikiaje? Kama wewe unavyojisikia ukisikia mdogo wako amepata mimba, unavyoumia, unavyoweza ukaumia. Wewe mdogo wa mwingine muone kama mdogo wako. Wanaume, mtoto mwenzako muone kama mtoto wako, mtoto wa rafiki yako muone kama mtoto wako. Wewe unavyochezea watoto wa wengine, unamshika huyu kesho unamshika, unamshika yule, wakimshikashika wa kwako unajisikiaje? Jambo usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Jambo unalopenda kutendewa ndilo hilo hilo mtendee na mtu mwingine. Kwa kufanya hivyo utaipenda dunia, utampenda Mungu, utapenda maisha yako, utakuwa na kichache kitatosha, na watu wengi wataona heri wewe uwe rafiki yao, uwe mzazi wao, uwe ndugu yao. Na kila mtu aliye ndugu yako, aliye mtoto wako, aliye mzazi wako atafurahia na ataona heri kwamba yule unamjua, yule ni ndugu yangu. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale maisha utakayoishi. Jambo usilopenda kutendewa na wewe usimtendee mtu mwingine. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na njia zake nzuri au sawasawa na njia zake mbaya. Anaheri mtu yule atakayeumizwa, atakayeteswa, atakayeumizwa, pengine mpaka akauawa, na apate kupumzika baada ya tabu zake katika Bwana. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.